Now, President William Ruto has urged Kenyans to reject divisive politics and safeguard national unity, saying elections should never threaten the country's cohesion. Speaking in separate meetings in State House, where he hosted leaders from Bungoma and Makueni County, Ruto cautioned that leaders will ultimately be judged by the impact they leave in the lives of people and not as a result of political rhetoric. Our reporter Jacqueline Mwambiro has more.
With the country edging closer to the next general election, President William Ruto is calling for restraint, urging Kenyans not to allow politics to divide the nation. Addressing grassroots leaders from Bungoma and Makueni counties, the president warned elections are temporary, but Kenya's unity should come first.
Ile kitu mimi nauliza wananchi wote wa taifa letu la Kenya, tudumishe umoja, kwa sababu baada ya uchaguzi Kenya ni yetu sisi zote. Hatutaki maneno ati mpaka tunaamini ya kwamba uchaguzi inakuwa life and death ama inakuwa yani kufa kupona. Hapana, kutakuwa na Kenya baada ya uchaguzi, na lazima tuishi kama ndugu moja, watu wa taifa moja.
He cautioned politicians against exploiting ethnic differences, urging them instead to focus on delivering meaningful development to wananchi.
Mimi niliamua mbele nikasema hii Kenya imecheleweshwa na siasa ya mirengo, siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya ubaguzi. Na niliamua ya kwamba mimi kwa mapenzi ya Mungu nitawaunganisha Wakenya wote, na maendeleo nitapanga sawasawa sehemu zote za taifa letu la Kenya.
Speaking to the delegation from Bungoma, Ruto maintained the government is keen on equitable development through sustained investment in infrastructure, healthcare and economic growth.
Kiongozi anachaguliwa kwa sababu ya mambo ya maendeleo, na ndio sababu hiyo tulikubaliana na nyinyi tukasema turekebishe kilimo, turekebishe elimu, turekebishe matibabu, tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wanasoma na tufanye mambo ambayo yatabadilisha taifa letu la Kenya.
He highlighted key projects underway in Bungoma County, including a 30 billion shilling affordable housing program featuring an 18,000 unit smart city, 15 modern markets and student hostels.
Bungoma kwa mfano, tuko na pesa shilingi bilioni 30 ya housing, markets na hostels. Ile university yenu ya Kibabii tunajenga hostels. Zile TVETs ambazo mko nazo na KMTC tunajenga hostels. Soko tunajenga soko 15 mpya Bungoma County.
And in a meeting with leaders from Makueni, the president announced the 15 billion shilling investment in affordable housing, 11 modern markets and student hostels, alongside 2.7 billion shillings allocated for roads development, including the Emali Matiliku and Ukia Kiosini Kiambeke roads.
Barabara imetusumbua sana. Wakati nimechaguliwa rais, tulikuwa na bili ya bilioni 900, 900 billion ya mambo ya barabara, na ikawa imekwama, barabara zote zimestall. Sasa ndio tumeanza kuzikwamua kwa sababu tulitafuta mbinu mpya ya kujenga mabarabara zetu. Budget yetu mwaka huu iko na bilioni 2.7 ya barabara za Makueni, na hizo barabara tutazishughulikia. We are going to build those roads.
President Ruto maintained that the government's focus remains on inclusive development through investment in infrastructure, healthcare, housing and agriculture. For Prime Edition, I'm Jackie Wambiru.